Yesu unayekuwa pamoja nasi
Nisaidie Bwana,
Ukaniongoze mfalme wa Israeli,
katika jina la Yesu Kristo.
saidia moyo wangu.
ukanitawale
Ulisema
Ni wewe tu Mesia
mfalme wa
nikuite
unayekuwa pamoja nasi
Israeli Yesu. Baba, nitawale
hata wakati mambo ni
katika jina la Yesu
mfalme wa
magumu.
Kristo, maana ni wewe
Israeli.
Ulisema nikuite Bwana,
tu Yesu unayekuwa
Ninakuomba Baba yangu unisaidie mfalme,
ulisema nikuite Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
saidie moyo wangu mfalme wa
Na kuomba Mesia
hata
Israeli.
ukapata kuwa pamoja nasi
wakati mambo ni magumu,
Baba yangu nisaidie
wakati magumu Yesu, tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
hata wakati mambo ni mazito. E Bwana Yesu, nakuita asubuhi ya leo, nakuita Bwana asubuhi ya leo.
Ni wewe tu Yesu unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu.
Saidia moyo wangu, saidia moyo wangu, moyo wangu nakutamani, moyo wangu wakutamani.
Tunaomba Yesu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, saidia moyo wangu leo.
Wewe ni mwema Yesu, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana akusaidia, saidia moyo wako. Baba, saidia moyo wangu, saidia moyo wangu.
Yesu, naomba ukapate saidia moyo wangu asubuhi ya leo Yesu, ukapate pamoja uliza tukuite Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ulisema tukuite hata wakati mambo ni mazito, hata wakati mambo hayaendi sawa, tukuite.
Ni wewe tu Mesia, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Umesema tukikuita utatuonesha mambo makubwa na ajabu tusiyoyajua.
Tuite Mwenyezi Mungu ukapate kuwa pamoja nasi katika
Naomba leo hii Bwana Yesu ukasaidie mioyo yetu, saidia roho zetu, tusaidie Bwana, tusaidie mfalme wa wafalme, tusaidie
Kwa kuwa Baba hatuwezi Mfalme, bila mwongozo wako Rabi hatuwezi, bila msaada wako Ebeneza hatuwezi.
katika jina la Yesu Kristo.
Simba wa Yuda,
Ndiposa twalilia
Ni wewe tu
tusaidie
msaada wako asubuhi ya
Yesu
Bwana Yesu, tusaidie Mwokozi,
leo Yesu, ndiposa twahitaji msaada
mkono wako Yesu
saidia roho zetu, saidia maisha
wako, nahitaji msaada wako
katika jina la
yetu,
Baba, nahitaji
Yesu Kristo, maana ni wewe tu
tusaidie mfalme,
msaada wako
Yesu unayekuwa
tusaidie Bwana,
Yesu.
pamoja nasi katika jina la
Wewe uishiye milele,
tusaidie Bwana, tusaidie
Yesu Kristo,
tazama Baba, tuko hapa
Bwana,
maana ni wewe tu Yesu.
kwa ajili yako Yesu,
katika jina la
Tunaomba Mwenyezi Mungu
twalilia
Yesu Kristo
ukapate kuwa
msaada wako
wa Nazareti.
pamoja nasi katika jina la Yesu
Mfalme, kwa maana msaada
Tusaidie Mwokozi, tusaidie Bwana, tusaidie.
Kristo. Tunaomba Yesu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu inakutamani Yesu.
Tunaomba Yesu ukapate kuwa pamoja nasi. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kuwa pamoja nasi katika kila jambo Yesu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Roho zetu zinakutamani Bwana, roho zetu za kutamani, roho zetu za kutamani, roho zetu za kutamani.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kuwa pamoja nasi, saidia ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Baba, tunakupa utukufu na sifa. Wewe umekuwa ni mwema, umekuwa Mungu mwaminifu. Asante kwa ibada hii. Tunapoanza ibada yetu ya pili, naomba utasema nasi na wabariki watazamaji, ukawabariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asante waimbaji. Amina. Unayenitazama, Mungu akubariki. Interpreter, Mungu akubariki
The one who is watching, may God bless you for joining us.
kwa kujiunga nasi. Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Naomba Mungu akubariki.
Pray that God may bless you.
Leo nataka nifunze kuhusu vita za ndani.
I want to teach about the inside war.
Napoongea kuhusu vita vya ndani,
When I talk about the inside war,
siongei kuhusu vita vyako kwa nyumba.
I'm not talking about war inside your home.
Ninaongea vita ambayo unapigana mwenyewe,
I'm talking about the war that you're fighting you alone.
vita unayopigana kutoka ndani.
The fight that you are fighting you alone.
Kama kuna vita mbaya ni vita vya ndani
If there is bad war, is the inside war.
inayopiganwa ndani yako.
The one that is fighting inside you.
Na mara nyingi usipofaulu kushinda hivyo vita vya ndani,
And many times if you cannot be able to defeat the inside war,
basi itakuwa vigumu kupata ushindi.
it will be hard or difficult for you to be a winner.
Kitabu cha Warumi sura yake ya 7
The book of Romans 7,
mstari wake wa 15
Romans 7:15.
inasema, maana sijui nifanyalo, maana sijui nifanyalo.
For that which I do, I allow not.
Nasema maana sijui nifanyalo,
For that which I do, I allow not.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
For what I will that do I not.
bali lile nilichukialo ndilo ninalitenda.
But what I hate, that do I.
Paulo ni mtumishi wa Mungu.
Paul is a servant of God.
Paulo ni mtume wa Mungu.
Paul is a servant of God.
Anajikuta kwa hali ambayo hata yeye haelewi.
He finds himself in a situation that even himself does not understand.
Anajikuta kwa vita ambavyo anashindwa nini inaendelea.
He finds himself in war that he cannot understand what's going on.
Ndio maana anasema maana sijui nifanyalo.
That's why he says that for that which I do, I allow not.
Jua kuna wakati utajikuta unafanya kitu ambacho hata hujui unafanya nini.
You know, you'll find yourself doing some things and you don't know what you are doing.
Na ndio maana ni makosa sana kuwa mtu wa haraka kuhukumu mtu
And that's why it's wrong to judge someone
pasipo kujua ama kuelewa kwa nini mambo fulani yanafanyika.
by not understanding why some things are happening.
Maana kuna vitu vingine ambavyo mtu anapitia hata yeye mwenyewe sio kwamba anataka.
Because there are some things one goes through, even him himself does not want to go through.
Ndio maana Paulo anasema sijui nifanyalo.
That's why Paul says that he does not know what he does.
Ina maana kuna mambo anayeyapitia.
It means that there are things that he's going through.
Anakuta anafanya vitu ambavyo hata yeye hapendi kufanya.
He finds himself doing some things that even himself does not like.
Alafu anasema kwa sababu lile nipendalo,
Because for what I would that do I not.
anasema hiyo anayependa anasema silitendi.
But what he loves to do, he does not do.
Yaani kuna kitu Paulo anapenda kufanya.
There are some things that Paul likes doing.
Kuna vitu anavyotamani kufanya.
There are things that he wants to do.
Lakini anakuta hilo mama yenye anapenda hafanyi.
But he finds himself doing not what he likes.
Kuna wengine wetu tunatamani kuomba.
There are some of us that want to pray.
Tunapenda tufunge.
We like to fast.
Tunapenda kwenda kanisani.
We like going to church.
Lakini unakuta kile ambacho tunachotaka tunapenda kufanya hatufanyi.
But we find that what we like doing, we do not do.
Kile ambacho unapenda kufanya.
What you like doing.
Nikiwauliza hapa, kila mmoja utakubaliana nami.
If I ask here, If all of you will agree with me.
Kwa mfano, unapenda sana uwe mtu wa maombi.
For example, you like being someone who is a prayer warrior.
Unapenda sana uwe karibu na Mungu.
You like being near God.
Lakini unakuja kukuta kwamba hiyo unapenda haufanyi.
But you find that what you like, you don't do.
Unafanya ile ambaye ni kinyume.
You do something that is literally away.
Unafanya kile usichokipenda.
You find that you're doing something that you do not like.
Sijui kama mtu ananielewa.
I don't know if you understand.
Anasema bali lile nilichukialo,
He says that I do not understand what I do.
ndilo ninalitenda.
For what I want to do, I do not do.
Ile ambaye anachukia, ndiyo anakuta anafanya.
But what I hate, I do.
Wakati mwingi tunakuta kile tunachochukia
Sometimes we find that what we hate, You find that it's what you do.
ndio unakuta tunaifanya sana. Kile ambacho hatutaki, ndio tunafanya sana.
What we don't like, it's what we do.
Naomba unisikize.
I want you to listen.
Huyu mzee akaniambia, mimi nampenda mke wangu, lakini sijui kwa nini huwa ninampiga.
This man told me, I love my wife, but I don't understand why I beat her.
Sijui kwa nini kila mara ninampiga.
I don't understand why I always fight her.
Anatamani wakae kwa amani.
He likes peace.
Anatamani ampende mke wake zaidi.
He likes to love his wife more.
Lakini ile vita anayechukia,
But the war that he hates,
ndiyo anakuta anafanya.
he finds him doing.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you understand.
Sikiza mstari wa 16.
Listen to verse 16.
Anasema lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
And if I do what I do not want to do,
na ikiri sheria ya kuwa ni njema.
I agree that the law is good.
17 anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo,
As it is, it's no longer I myself who do it,
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
but it is sin living in me.
Sijui kama tuko pamoja. Kile kinachompelekea Paulo anajikuta anafanya mambo kinyume,
What makes Paul finding himself doing things away, He has looked at himself
amejiangalia. Unajua ndio ifike mahali ambapo anatambua mambo haya,
so that he reaches to a point that he understands about these things.
Huyu mtumishi wa Mungu alikaa chini na akachunguza maisha yake.
This servant of God sat down and looked at himself or at his life.
Inaonesha kabisa aliumia.
It shows that he was hurt,
Alikuwa anapitia vitu ambavyo haelewi.
that he was going through that some things that he could not understand.
Mpaka mwisho Kabisa kaja akatambua kuna dhambi inakaa ndani yake.
Lastly, he came to understand there is a sin inside of him.
Ile dhambi ambayo inakaa ndani yake,
The sin that is inside him,
ile tatizo ambayo iko ndani yake,
the problem that is inside him,
ndiyo inamfanya anafanya vitu ambavyo hapendi.
it's what makes him to do things that he does not like.
Anapigana vita yeye mwenyewe,
He fights himself.
anapigana vita na kile kiko ndani yake,
He fights what it is inside him.
maana kile anachotaka kufanya hakifanyi.
Because what he wants to do, he does not do.
Kuna upinzani ndani yake,
There is
kuna upinzani, kuna vita ndani yake
There is opposition inside him
ambayo inampinga asifanye kile anataka.
that is fighting him not to do what he likes.
Mara nyingi tukiwa kwenye upinzani,
Many times we find ourselves in opposition side.
tunapitia vitu ambavyo hatutaki kuvifanya.
We go through things that we do not want to do.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we are together.
Tuko kama Paulo.
We are like Paul.
Vita ya ndani ni mbaya,
The inside war is bad
maana ni vita ambayo iko ndani ya nafsi yako,
because there are things that are inside us.
inakuongoza kufanya vitu ambavyo we kabisa haupendi.
It directs us to do things that literally we don't like.
Kuna huyu jamaa akaniambia, mchungaji, mimi sipendi kunywa pombe, lakini huwa najikuta tu kwa pombe.
There is this man who told me, "Man of God, I don't like drinking, but I find myself drinking.
Nikipata pesa kuna kitu inanisukuma niende nikakunywe.
When I get money, there is something that pushes me. I go to drink.
Kuna vita ndani yake, hataki pombe, lakini anajikuta kwa pombe.
There is war inside me. He does not want to drink, but he finds himself drinking.
Kuna wengine haupendi masengenyo,
There are some that you don't like backbiting, but you find yourself backbiting.
lakini unajikuta kwa masengenyo. Kuna wengine haupendi kukasirika,
There are some that do not like to be angry,
lakini unajikuta tu ukikasirika.
but you'll find yourself, you are in that anger.
Kuna wengine haupendi kufanya mambo fulani,
There are some that do not like to do some things,
lakini unajikuta tu ukifanya kile ambacho haupendi.
but you find yourself doing what you do not like to do.
Paulo anasema ile ambayo sikuwa napenda ndio nakuta nikifanya.
Paul is saying, what I did not like, it's what I find myself doing.
Akatambua kwamba kuna dhambi ndani yake,
He came to understand there is a sin inside of him.
kuna shida ndani yake ambaye inaleta hii vita.
There is a problem inside of him that is bringing this fight.
Ni nini inaleta vita ndani yako?
What is bringing this war inside of you?
Ni nini ambaye inakusababisha kile unachukia ndio unafanya
What is making you to do what you do not like?
na kile unachopenda haukifanyi?
And what you love, you do not do.
Ni nini?
What is it?
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you are together.
Ni nini?
What is it?
Vita ya ndani ni mbaya, maana unapigana na wewe mwenyewe.
Inside war is bad. Because you're fighting with yourself.
Unakuta kabisa roho yako haitaki,
You get totally that your soul does not like.
yaani kuna vita. Na ndio maana
There is war, and that's why many churches,
Wagalatia ya Biblia inasema ya kwamba mili yetu inashindana na roho.
in the book of Galatians, that our bodies fight the soul.
Hizi mbili zinapigana,
These two are fighting.
hata hatupati kile tunataka.
Even we do not get what we want.
Vita ya ndani ni mbaya,
The inside war is bad.
unapigana na wewe mwenyewe,
You are fighting yourself.
na hii ndio inasababisha unasikia mtu alijinyonga.
That's why you find yourself someone hanged himself.
Unakuta unasikia mtu ameshikwa na stroke.
You find someone has stroke.
Unasikia mtu anasema mimi nataka tu niende nikae mbali tu,
You find someone saying that you just want to go far because it is inside war.
maana ni vita ya ndani. Paulo akiwa mtumishi namna hii
Paul, as a servant,
anajikuta kwa hii vita.
he finds himself in this war.
Kila mmoja wetu utakubaliana nami kwa njia moja ama nyingine, tuko kama Paulo.
Everyone, you will agree with me, in one way or the other, we are like Paul.
Kile hatutaki sana ndio tunajikuta tunafanya.
What we do not like, it's what we find ourselves doing.
Na hii ndio sababu
And this is why
ni vibaya sana kumhukumu mtu.
it's very bad to judge someone.
Ukiona mtu anafanya mambo fulani,
If you see someone doing some things,
sio au hatupaswi kumhukumu.
you are not supposed to judge.
Tunalopaswa kufanya ni kumwombea,
We are supposed to pray
kwa sababu mengine ni vita.
because some things are war.
Na ndio maana Paulo mwenyewe anarudi anatuambia,
And that's why Paul himself tells us
wala msimpe shetani nafasi.
that you should not give Satan a chance.
Maana amejua kupitia yeye mwenyewe jinsi shetani anavyowinda maisha ya watu.
Because he has understood himself how Satan,
Akipata nafasi atakumaliza.
that when he finds a space, he will finish you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vita vya ndani ni mbaya.
Inside war is bad.
Na hii ndio sababu wakati mwingine unapoona unapitia mambo fulani,
And that's why sometimes when you see that you're going through something,
unahitaji kujiita kwenye mkutano.
you need to call yourself in a meeting.
Wakati wote unapoona jambo linakosesha amani,
Anytime that you see something is making you to lack peace,
hebu jiite, jichunguze.
can you just call yourself or check at yourself?
Kwa sababu kama binadamu tunakuwa wa haraka kuwalaumu watu wengine.
Because like human beings, we are very ready to judge.
Lakini wakati mwingine na vita ambayo iko ndani yetu.
But many times it's war that is inside us.
Unajua wiki yenye imepita, hii wiki imeisha hii.
The week that has ended,
Siku, I think ilikuwa siku ya Jumanne.
I think it was on a Thursday.
Tuesday, kuamkia Jumanne.
Tuesday. Coming on Wednesday.
Oh, siku nikawa na ndoto.
Yeah.
Nikawa na ndoto, dream.
I had a dream.
Nikawa naona mtu anachungulia kwa dirisha langu.
I saw someone peeping at the window.
Then nikashout, nikamwambia wewe toka hapo.
I shouted and said, you may you get away from there.
Naona mtu kabisa anachungulia.
I saw someone clearly peeping.
Na kwa sababu ya ufahamu kidogo Mungu amenipa kuhusu ndoto,
And because of the understanding that God has given me about the dream,
nikaa najua kuna mtu ananichunguza.
I knew that there is someone who is monitoring.
Kuna mtu anachunguza maisha yangu.
There is someone who is monitoring my life.
Maana ilikuwa ni kitu ambacho kwenye ndoto ilikuwa na mshtuko.
Because in the dream it's something that was scary.
Sasa
Now,
hiyo siku,
that day,
niseme hii kipindi cha tukiwa pale kwa shosho,
let me say this period that we were in our grandma place,
nikawa nakosa amani ndani ya moyo wangu.
I was lacking peace inside my heart.
Nikawa najua kuna kitu adui kuna vita mahali.
I came to know that there is a war that the devil is planning.
Basi sikuwa najua kwa njia gani.
But I didn't know in which way.
Lakini juzi nilipoketi, ilikuwa Friday, nilipokuwa nimeketi chini.
But on Friday when I was seated,
Mimi ni mtu ambaye ninapoona mambo fulani huwa napenda kujikalisha chini.
I'm someone who sees some things. I always sit down
Nataka kujua kwa nini mambo fulani yanafanyika.
to know why some things are happening.
Kwa sababu mambo mengine yanafanyika, sio kwamba umepanga ama ulitaka ifanyike hivi.
Because some things that happen you had not planned.
Lakini Bwana akanikumbusha kitu ambacho sikuwa najua, lakini kitu ambacho kimekuwa
But God reminded me something that I did not know, but it's something that is there.
kila hii nimekuwa nikiwaambia kuanzia
I've always been telling you from the month,
mwezi wa 10
from the 10th month
mpaka Januari,
to January,
simekuwa mkisikia nawaambia nakuaga na vita.
I think you have, I always have war.
Nakuwa na vita.
I always have war.
Na vita zingine huwa inainuka tu hapa kanisani.
And some wars even arise just here in church.
Mtu tu anatoka na mambo yake.
Someone just come with their own things.
Kila mwezi wa 10, hii vita inakujaga kuisha Januari.
Every 10 months to January.
Wangapi mmewahi sikia nikisema?
How many have ever heard me say?
Na inakuwa sio vita rahisi.
And it's not a simple war.
Kanisa inapitia kwa vita.
The church goes a lot of war.
Alafu nakuja unakuta kuanzia Januari vita inapoisha kanisa inatulia.
You find that after January, the church comes to be normal.
Maana imekuwa ni trend
Because it has been a trend.
ambayo inatakikana kushughulikiwa.
It is a trend that is, it's there. That, but this year,
Lakini mwaka huu, unakuta ya kwamba Nilipokumbuka, nilipoona tuvita tu fulani naanza kuinuka inuka,
You find that when I remembered and some war were rising,
nilinyamaza.
I kept quiet. I kept quiet.
Nilinyamaza sana. Na kama ningeliongea
And if I could talk,
leo hii singelikuwa na amani.
today I could not be having peace.
Maana nilitambua adui wa anakujaga na kakitu
Because I understood that the enemy comes with something
ni kama kunichokoza, ni kuniprovoke, ili niongee, nianze kukimbizana nayo, nikose amani, iniumize.
like provoking me, so that I can talk, so that I can run after them, so that I can lack peace, so that it can hurt me.
Na wakati kama huyu inapoinuka, unaanza kuona tuvita twingine twingi tu.
And it's a time like that one, you find some small, small wars.
But wakati huu nilinyamaza.
But this time, I kept quiet.
Nilinyamaza.
I kept quiet.
Na nikaambia Mungu nipe nguvu ya kucheka.
And I told God to give me the strength of laughter.
Mungu anipe nguvu ya kucheka na furaha.
The strength of laughter and happiness.
Na kusema kweli Mungu alinipa.
And surely God gave me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alinipa.
God gave me.
Na Bwana akaniambia kuna mambo mengine usijibu.
And God told me, there are some things that you're not supposed to answer.
Na hata ukisikia mtu anaongea nini wewe nyamaza.
And even if you hear someone saying anything, just be quiet.
Ilinisaidia.
It helped me.
Kwa nini?
Why?
2022
In the year 2022,
si ndio wakati wa uchaguzi?
it's the election year.
Nilikuwa karibu kufa.
I was almost dying
Hiyo kipindi cha uchaguzi nilikuwa karibu kufa
in that period of election. I was almost dying
kwa sababu vita ilikuwa nyingi
because the fights were a lot and I had pressure.
na nikapatwa na pressure. Nikawa napewa madawa, daktari akuja kwa nyumba,
I was given medicine. The doctor was coming at my house.
naenda hospitalini na nalazwa masaa.
I was going to the hospital.
Ilikuwa kipindi kigumu
It was a very difficult period
kwa sababu ya vita.
because of fire.
Sasa mwaka huu
Now, this year,
nikasema
I said,
Bwana nifunze kunyamaza.
God, may you teach me to be quiet.
Sasa point yangu ni hii.
My point is this.
Nikiwa nimeketi
When I was sitting
kando na ya mwezi wa 10, mwezi wa 10 mpaka wa kwanza,
in the month of October to January,
nikaja tena kutambua kila mwezi
I came to understand every month
kuanzia matarehe 10
from date 10
kwenda 12 mpaka mkutano wa Isinya uje kuisha,
to 12 till the of Isinya comes to an end,
na kuaga na vita.
I'm always at war.
Yeah. Kuanzia tarehe 10.
From date 10.
Hiyo ni kitu kuja kujua.
It's something that I came to know.
Na nilikuja kujua haswa
And I came to know
inapofika matarehe 17,
when it reaches from
watu wa kutaka kulipa decoder, no, kulipa wifi, internet.
the time of coming to pay the Wi-Fi,
Hiyo kipindi kunakuwa na vita.
that period there is war.
Na hiyo vita huwa inaenda mpaka tunamaliza mkutano wa Isinya.
And that war ends when we finish the of Isinya.
Na mnajua mkutano wa Isinya ni ya next week. Mkutano wa Isinya ni next week. So kunakuwa na hiyo vita.
So there is this war.
Na kuwa mtu ambaye sina amani.
I become someone who does not have peace.
Na kuwa na usumbufu ndani ya moyo wangu.
I'm disturbed inside my soul.
Sasa kile ambacho nilipokuwa nawaza siku hiyo ya Ijumaa,
Now what I was thinking on that day, God told me,
Bwana akaniambia, unakumbuka ndoto uliona mtu akikuchungulia?
can you remember the dream that you saw someone peeping at you?
Adui ndiye ameinua mambo haya.
The enemy is the one who has risen these things.
Na kile ambacho amefanya, aliweza kuprogram kitu.
And what he has done, he programmed something.
Aliweza kuandaa kitu.
He had prepared something.
Unanielewa?
Do you understand?
Ili iweze kuleta shida.
So that it can bring a problem.
Wacha nikwambie, wakati mwingine shetani anaweza kukutengenezea kitu.
Sometimes the enemy can prepare something.
Mmewahi jikuta Pauline unaondoka hata unaenda mahali,
Have you ever found yourself leaving
alafu unarudi kujuta kwa nini ulienda pale?
and you regret why you went to that place?
Unaenda kukutana na kitu ambacho kinakuumiza kabisa.
You meet something that will hurt you.
Maana adui alishajua huyu, wacha nitengeneze kaskando ili nimpate akose ile amani.
Because the enemy knew and wanted to make a scandal so that he can hurt you.
Sasa mtu ambaye hawezi elewa
Now someone who cannot understand, he'll judge you, he'll abuse you, he'll fight you.
atakuhukumu, atakutukana, atakupiga, maana kuna vita ndani yako unapigana.
Because there's war inside you that you're fighting.
Sasa adui anataka kuileta mpaka nje
Now the enemy wants to bring it outside so that you can lack peace.
ili akukoseshe amani. Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you are together.
Ona, nimekupa mwezi wa 10 mpaka Januari.
I've shown you from the 10th to January.
Inakuwaga ni mwezi wa vita
It is a war month to me.
kwangu. Ila nashukuru Mungu ya kwamba mwaka huu
But I thank God this year,
haijakuwa kama hizo miaka ingine.
it has not been like the past years.
Na hamjaona nikisimama hapa labda nikiongea kwa uchungu na nini.
And you have not seen me standing here and talking in pain.
Alafu Bwana akanikumbusha kuhusu ndoto niliyoota.
And God reminded me about the dream that I dreamt.
Ndiye akaniambia, kumbuka
And he told me, remember,
mwezi uliopita
the month that ended, this date, to the of Isinya,
tarehe hii mpaka mkutano wa Isinya ulipoisha, kuna vita ulipitia.
there is what that you went through.
Kuna hali ilikuwepo ambayo haikuwa sawa.
There was something that you went through that was not okay.
Akanikumbusha na ile kipindi kingine.
It reminded me even the last period, those dates,
Hayo hayo matarehe. Na hata sasa
and even now,
akaniambia hii lazima nishinde.
he told me that this one I have to be a winner.
Na ni vita ambao kila mtu wewe unajua vita unapitia, lazima deaconess tushinde.
And you can understand, and that's why we must win.
Kwa sababu shetani kitu anafanya.
Because what the Satan does,
Okay, wacha niwape mfano.
let me give you an example.
Umejua mwezi wa 8 watu hukufa sana.
You know that the month of August people die.
Wangapi wanajua hivyo?
How many know?
Mwezi wa 8. Na kila moja hapa
And everyone here,
uko kwa kila mwaka, kama uko makini utajua kuna mwezi kwa mwaka waga sio nzuri kwako.
you have in each and every year, if you are keen, you'll know that there is a month in the year that is not good.
Nani ametambua hiyo?
Who knows that?
Wewe ni mwezi gani? Hebu tumie tuko hewani.
Mwezi wa 9.
Kila mwaka mwezi wa 9.
Yeah.
Every 9 month.
Aha. Inakuwa tu ni shida moja tu ile ile.
Moja peke yake.
It's just one problem, one problem.
Shida moja tu. Nani mwingine?
Oh, who else?
Sitaki kujua ni shida gani. Hebu chukua mic. Mpe mic. Mwezi gani?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 unapitia shida moja tu kila mwezi wa 8.
Shida kabisa. Kila mwezi wa 8.
Nani mwingine? Sote.
No.
Mamu, wewe ni mwezi gani?
Mom, which month?
Mwezi wa 4. Ni shida moja tu.
One problem.
Wacha nikwambie, kila mmoja, hata wewe ambao umeketi hapo,
Even you that you are seated here,
kuna mwezi kwa kila mwaka
there is a month in each and year, there is a thing that you go through.
kuna hali unapitia. Alafu kwa kila wiki
And in each and every week,
ama kwa mwezi kuna wiki.
and or in a month, there is a week.
Kuna mtu ambaye tambua kuna wiki kwa mwezi na
And do you know who understand that in each and every week?
hebu nisikie hapa.
Let me listen here.
Ati?
Mimi nasema kwa wiki kuanzia Wednesday, Thursday and Friday.
Aha. Aha.
Hizo siku hata usiku hata hawezi lala.
Huwezi lala.
Siwezi.
Yaani kwa kila wiki ikifika tu Wednesday, Thursday, Friday, unajua sio kuzuri.
Thursday, Friday.
Nani mwingine?
Mimi nikikosa kuja kanisa, hiyo wiki yote ni vita.
Ha? Ukikosa kuja church.
Nikikosa kuja ibada, hiyo wiki yote ni vita.
Nani mwingine? Wewe nimeona ulikuwa nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ukae chini wewe unayenitazama,
I want you to sit down, the one who is watching me, the one who is in the service, even the one who is following me.
wewe ambao uko kwa ibada, hata wewe unayenifuatilia, angalia, utakuta kile ninachoongelea ni kweli.
Check. You'll find what I'm talking about is true.
Kunazo familia ikifika mwezi fulani lazima kufe,
There are families. When it reaches a certain month, someone must die.
lazima kuwe na matanga.
There must be a burial.
Wangapi umewahi ona hiyo?
How many have seen that?
Sasa hizi ni pattern ambaye adui ametengeneza,
These are the patterns that the enemy has made.
anatumia kutunyima amani.
They using it so that we can lack peace.
Tunahitaji kuvunja,
We are supposed to break them.
tunahitaji kuharibu.
We are supposed to break them.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you're together.
Wewe ona mimi nimekaa
Just see that I'm seated.
na okay, nimelala naona mtu anachungulia kwa dirisha.
I'm asleep and I'm seeing someone peeping through the window.
Kumbe ni njama adui anapanga,
So it's something that the enemy is planting.
anatengeneza kakitu,
It's creating something
maana ni mazoea yake
because it's something that's a norm.
ya kuanzia matarehe 10 kuendelea
From 10th going on
mpaka nimalize mkutano wa Isinya, nisiwe na amani,
until I finish the meeting of Isinya, so that I can lack peace,
kusiwe na amani.
so that they won't be peace.
Wakati mwingine
Sometimes
unaweza ukakuta adui akatengeneza kakitu,
you can find the enemy has created something.
akaja mpaka mtu akaja hata kwako kwa nyumba,
Even someone comes in at your home,
alafu baadaye yanayekuja kutokea
and later what comes to
yanakuwa mabaya kukuumiza,
it's a very painful that hurts you.
mpaka unasema sasa hivi, kwani huyu alikuwa shetani?
Even you ask yourself, was this a devil?
Mbona shetani ametumia huyu ndugu, huyu dada, huyu mama
Why did Satan use this woman to come and make me lack peace?
kuja kuninyima amani? Vita vya ndani ni mbaya,
The war that is inside is bad.
na ndio vizuri sana kuweza kuwa makini.
And it's good to be very keen.
Na hiyo ndio sababu mimi namshukuru Mungu na nampenda Mungu zaidi,
And that's why I thank God and I love God most.
kwa sababu nilikuwa najiuliza nini kinaendelea,
Because I was asking myself what is going on.
mbona mara tu ghafla ile amani, furaha ile imeisha.
Why is it suddenly that the peace and the joy that I had comes to an end?
Kumbe kwenye ulimwengu wa rohoni,
In the spiritual realm,
unajua dirisha huwa inaashiria baraka.
the window shows blessings.
Maana maandiko yanasema Mungu atakufungulia madirisha ya mbinguni ya kumwagia baraka.
Because the Bible says that God is going to open the windows of blessing.
Ukisoma Malaki 3.
When you read the book of Malachi 3.
Sasa mtu anapokuja kuchungulia kwa dirisha,
So when someone comes peeping through the window,
unajua wakati kuna baraka kuna amani,
you know where there is blessing, there is peace.
wakati kuna baraka kuna furaha.
Where there is peace, there is joy.
Kwa hiyo mtu anapokuja kuchungulia kwenye dirisha,
So when someone comes peeping through the window,
ni jeshi ambalo linataka huyu mtu asiwe na amani.
it's something that wants to make you lack peace.
Badala ya baraka kuingia, badala ya baraka kupitia kwa dirisha,
Because of lack of blessings to come in your life,
inayokuja ni vikwazo,
what comes is struggle.
inayekuja ni vita,
What comes is war.
inayekuja ni kutokuelewana.
What comes is lack of understanding.
Sasa usipoelewa mambo haya,
So if you do not understand these things,
utabaki wakati wote unambeba mtu vibaya
you'll remain carrying someone badly
pasipo kujua kumbe ni vita iko ndani yako.
without knowing that there's a problem inside them.
Maana kile unachotaka kufanya
Because what you want to do
Unakuta haufanyi.
You find that you do not do.
Na kile ambacho hautaki kufanya
And what you do not want to do, you find yourself doing.
ndio unakuta unaifanya. Paulo anatambua kumbe kuna shida ndani yake.
Paul come to a conclusion that there is a problem.
Na ndio maana ni vizuri kumwambia Bwana, chunguza moyo wangu.
And that's why it is good to tell God to check through your heart.
Sikiza mstari wa 18. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema.
Listen to the book of 18. I know that nothing good lives in me, that is in my sinful nature.
Endelea.
For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out.
Anasema kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Anasema anataka kutenda mema.
He says that he wants to do good.
Anasema wacha tusome, kwa kuwa kutaka nataka.
I know that the book of
Hapo hapo verse 18.
I know that nothing good lives in me.
Aha.
That is in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out.
Anatamani afanye kilicho kizuri.
He wants to do what is good.
Anatamani.
He wants to do what is good, but he cannot.
Lakini hafanyi. Anasema,
He says,
kwa maana najua kuwa ndani yangu,
for I know that in me,
yani ndani ya mwili wangu,
that in my flesh dwelleth no good thing.
hakukai kitu kizuri. Ndani ya miili yetu hakukai kitu kizuri.
For I know that in me, that is in my flesh, there is no nothing that dwelleth good.
Ndio maana anajaribu inakataa.
And that's why he tries and it does not work.
Ndani ya mwili wako hakuna kitu kizuri kinakaa.
In your flesh there is nothing good that lives.
Ndio maana unajaribu kufanya mazuri inakataa.
That's why you try to do good, but you cannot.
Ile ambao hutaki ndio unapata ukifanya.
What you do not want, it's what you find yourself doing.
Juzi nilikuwa naona sinema hii.
I was seeing a certain
Huyu mwanadada
this lady
anaolewa,
got married.
Wanafanya harusi.
They do a wedding.
Sasa yeye yuko kwenye chumba pale anajiandaa.
She's in a house preparing herself.
Baadaye anaambia watu wale wadada waliokuwa wanamtengeneza watoke.
Later he tells the maiden that was preparing to that they can go,
Abaki na mtu wa kupiga picha,
so that he can remain with the cameraman.
Sasa kwa hiyo hali akawa anamrukia yule mpiga picha.
In that situation, She jumped to the cameraman.
Anataka alale naye.
She wanted him to sleep with her.
Alikuwa na roho aliwekewa
She had a spirit that was inside her.
ya tamaa ya mwili.
The spirit, the bodily, The lust of flesh.
Sasa, lust of the flesh. Akiwa ako juu ya yule kijana,
That the time that was on top of the guy,
bwana harusi akaingia,
the bride came
na hiyo ndoa ikaisha hivyo.
and the marriage ended.
Ikaisha hivyo.
It just ended.
Hiyo siku ingine baada ya muda,
The next day,
amepata mwanaume mwingine,
she found another man.
anataka kumuoa.
He wanted to marry her.
Kijana amekuja nyumbani, ile roho ikainuka, anakimbia kule nyuma,
The man came home. The same spirit arose. She ran behind the house.
nyuma ya nyumba kule, anajikuna kuna, mnaelewa ni wapi anajikuna.
She scratched herself
Anaambia rafiki yake anataka mwanaume, na saa hiyo mchumba wake yuko wapi?
and she tells her friend that she wants a man. And the bride is in the house with the parents outside.
Kule. Na wazazi wako pale nje. Kidogo huyu rafiki ya bwana harusi
The friend of the husband
akawa naye ameitwa, ile kutaka kujua huyu ameenda wapi.
he was called, wanting to know where she's gone.
Mwanadada anataka kumshika kwa nguvu
The lady wanted to catch her behind the house.
nyuma ya nyumba. Bwana harusi akatokea.
The bride came.
Hebu angalia hiyo hali.
May you look at this situation.
Mwanadada anafanya wazazi wanalia
The lady made the parents cry
kwa sababu ameleta aibu.
because he has bring shame.
Shida sio yeye, tatizo liko ndani.
The problem is not her. The problem is inside.
Kuna roho inapigana.
naye.
There is a spirit that is fighting her.
Ngoja nikupe mfano mzuri.
Let me give you an example.
Wengine wenu hapa utakubaliana nami, saa zingine hupendi kudanganya,
Many of us here, you will agree with me. Sometimes you do not like lying, but you find yourself lying.
lakini unajikuta ukidanganya. Wangapi watakubaliana nami?
Sure.
Wewe wacha kunidanganya.
Sure.
Hata leo asubuhi umedanganya.
Even this morning of light.
Sio kwamba unapenda, lakini unajikuta.
It's not that you like, but you find yourself.
Maana kuna shida ndani.
Because there is a problem inside.
Kuna kitu ndani.
There is something inside.
Sio wewe wa kwanza.
It's not, you are not the first one.
Paulo mtume amejikuta kwa hii hali.
Paul the servant found himself in that situation.
Anasema ametambua
He says that he has come to understand that inside his body there is nothing that is good.
ndani ya mwili wangu hakuna kitu kizuri kinakaa. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Because I want, but doing what is good I don't.
Unakuta hauwezi ukatenda kile kizuri
You find that you cannot do what is good because there is a problem.
kwa sababu kuna shida. Mungu atukomboe leo.
May God save us today.
Sikiza 10 na ngapi? 19.
19.
Nasema kwa maana lililo jema nilipendalo
For the good that I would, I do not.
silitendi.
I do not.
Ile kizuri
But the evil,
anayotamani kufanya
but the good that he wants to do, he finds himself he cannot.
anakuta hawezi. Ndugu yangu, unatamani sana
My brother, you really want
umweke mke wako vizuri,
to keep your wife good, to keep your family good, your children to be well, your wife to be happy.
uweke familia vizuri, watoto wakae vizuri, mkeo awe na raha, lakini wakati wote kuna kitu inainuka.
But every time there is something that arises,
Mama, unatamani
woman, you really want
ufurahishe mume wako,
to make your husband happy,
familia yako iwe sawa,
to keep your family okay.
lakini unakuja unakuta kakitu kanainuka.
But you find something arises.
Tutaishi kuhukumiana?
Will we live in a judgmental life?
Tutaishi kusema ama kuona mwenzako ndiye anakukosea?
Will you live saying that the other person is the one who is making you
Hapana.
sad? No.
Tujue kwamba kuna vita.
We have to know that there is war.
Kuna kitu maybe huyu mtu anapitia.
There is something this person is going through.
Unajua wakati mwingine tunapuuza mambo haya.
Sometimes we just ignore some things.
Wengine unakuta hata huenda ni madhabahu.
Some of us find that it's
An altar, evil altars, ni madhabahu ambao inapigana nao.
there are some evil altars that are fighting you,
Inapigana na huyu mtu.
that are fighting this person,
Inapigana na huyu mume wako.
that are fighting the husband,
Inapigana na mke wako.
that are fighting the wife.
Sio kumhukumu.
You're not supposed to judge.
Na mimi sijui upendo wa Kristo ulienda wapi.
I don't know where the love of Christ went.
Sijui ilienda wapi.
I don't know.
Ile miaka ya kitambo,
The years,
watu unakuta kina mama walikuwa wanaombea waume zao sana.
you find that the ladies were praying for their husbands.
Ndio unaona ndoa zao zilidumu.
And that's why you find that their marriages lasted.
Hata kama mume alikuwa anafanya nini,
Even if the husband was doing what, anything,
mama alikuwa kwa magoti siku zote,
the lady was always on her knees, crying to God
anamlilia Mungu, anamwambia huyu ndiye uliyenipa.
and telling God that this is the person that you gave me.
Shetani, nimekuonea mbali, ndoa yangu haitaharibika,
Satan, I've seen you. My marriage will not end.
lazima uondoke kwangu.
It is a must you leave my home.
Mume wangu lazima umwachilie, lazima uachilie mke wangu.
You must leave my husband. You must leave my wife.
Walikuwa naomba.
They were praying.
Na wacha nikwambie leo hii, wahubiri ambao wamesimama leo ambao ni wakongwe wazee,
And let me tell you this day, preachers that were stood that are old,
wakikwambia ukweli, wengine waliokoka kwa maombi ya wake zao.
if they can tell you the truth, some got saved because of the prayers of their wives.
Waliokoka kwa maombi ya wake zao.
They got saved because of the prayers of their wives.
Wazee wengine walikuwa walevi.
The other men were drunkard.
Mimi najua mama
I know a lady,
ambaye mume wake alikuwa na pasi,
the one who was burning her with iron box, Going to the kesha.
akienda kesha, Akirudi atalala kwa bafu.
And when he comes back, she'll sleep in the bathroom.
Mama hakuacha.
The lady did not stop.
Aliendelea kuombea mume wake.
She continued praying for the husband.
Leo mume wake ni bishop.
Today his husband is a bishop.
Na wana makanisa mengi.
And they have a lot of churches.
Mama hakuona udhaifu wa mume wake.
The lady did not see the weakness of the husband.
Aliona adui ambaye ako ndani ya mume wake.
He saw an enemy that is inside the husband.
Anayetaka kuharibu ndoa.
The one who wants to destroy her marriage.
Na akaamua kukabiliana naye.
And she decided to fight the enemy.
Na leo mume wake ni bishop.
And now the husband is a bishop.
Hatupaswi kurushiana maneno.
We are not supposed to exchange words.
Hatupaswi kudhaniana ama kuanza kuongea fulani wewe ni mbaya.
We are not supposed to think or say that you are bad.
Elewa kwamba huyu mtu anayepitia.
You need to know that this person, there is something that is going through.
Ni kama Paulo.
It's like Paul.
Anatamani akufurahishe.
He wants to make him happy.
Anatamani uwe na amani.
He wants you to be with peace.
Lakini kuna vita ndani yake.
But there is war inside him
isiyotaka kuona ile amani
that does not want that peace to be there.
Lazima tushinde hii vita.
It's a must we defeat this war.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima tushinde hii vita.
It's a must we defeat this war.
Lazima hiyo kitu kiko ndani kitoke.
It's a must the thing that is inside you to come out.
Unajua, naona leo
You know, I see today
watu wanaongea vibaya kuhusu Pastor Kanyari.
People are talking evil about Kanyari.
Lakini mimi nina wazo tofauti.
But I have a different thinking.
Kanyari ako na right ya kuomboleza mama watoto wake.
Kanyari has the right to mourn his wife.
Unajua, tuacheni unafiki. Tuache tu unafiki.
May we stop? Hiyo.
Uliza mama
Ask a lady or a man
ama mzee waliachanaga na mke wake,
that separated.
Kisha mmoja akaja akafa.
Then one comes to die.
Akaja akajua mwenzake alikufa.
And comes to know that the other one died.
Hata kama walichukiana atafeel.
Even if they hated each other, they will feel.
Ha?
Kweli, very true.
Atahisi.
He'll feel.
Maana ni binadamu.
Because he's human.
Wakati mwingine hata anakumbuka moja, mbili, tatu ambao huyu mtu alifanya mazuri.
Even sometimes he remembers some good things that this person did.
Yeah. Sasa
Now,
kama mtu kama mimi,
someone like me,
mke wangu alikufa sasa ni zaidi ya miaka 20 na
my wife died and it's like 28 years since.
na bado namkumbuka mpaka wa leo.
And I always remember her till today.
Wakati mwingine mambo mengine yanapofanyika,
Sometimes some things when they happen,
nasema laiti angelikuwepo.
I always say, I wish she could be here.
Nisingepitia hii.
I could not be going through this.
Hayuko.
She's not there.
Lakini bado ninalia.
But I still mourn.
Hata saa hii imepungua.
Now it's a little.
Nilikuwa nikichukua nguo napiga pasi.
I was taking my clothes when I'm ironing them, I remember her.
Namkumbuka. Maana sikuwa napiga pasi.
Because I was not ironing.
Ningeketi nakula.
I was sitting while eating.
Nakumbuka alikuwa anakaa mahali fulani.
I remember she was sitting somewhere.
Miaka 20 na.
20 years.
Wacheni Kanyari alie.
Let Pastor Kanyari mourn his wife.
Aomboleze mke wake. Unajua watu ni wanafiki.
You do know that people are hypocrite.
Ndiko naongea kweli. Watu ni wanafiki.
People are hypocrite.
Hata hawa ambao unaona wameachika.
Even if you see these people that are left, and he hears that the wife is dead,
Asikie tu mke wake alikufa. Anashtuka.
She gets shocked.
Anashtuka.
She gets shocked.
Anashindwa nini ilifanyika.
And she lacked to understand what happened.
Sijui ni nani, ni dada yupi.
I don't know it's which lady.
Alipopata habari mume wake amefariki,
When she found out that the husband is dead,
alishtuka.
She was shocked.
Na alienda mazishi.
And she went to the burial.
Alienda mazishi.
She went to the burial.
Atio Kanyari anajionesha.
They saying that Kanyari is showing himself.
Kitu moja hamjui.
What you do not know, that you should come out from the camera.
Ati aondoke kwa kamera na nini. Kitu moja hamjui, huyu mwanaume ako na televisions mbili.
What you do not know, this man, he has his own television.
Na mahali anapoenda kamera inamfuata.
And wherever he goes, cameras follow him.
Nyinyi mnacheza.
You're playing, you're joking.
Unaona Wambua?
Do you see Wambua?
Saa zingine tunaenda mahali.
Sometimes you go somewhere.
Mimi nasikia picha imepigwa.
I just hear a photo.
Wangapi waliona siku nyingine hapa anapigwa picha?
Did you see another, some days I was taking a photo with David.
Na David. Nilikuwa nasinzia, nilikuwa na uchungu, tulikuwa tumetoka safari.
I was sleeping, I was coming from a journey.
Tulikuwa tumetoka safari.
I was coming from a journey.
Yeye ameng'ang'ana kabisa ananipiga.
Him is very ready to take him a photo.
Sasa unajua hao watu wa media ni rahisi sana wachukue na waweke.
Now these media people are very ready to take a photo and keep it.
Sasa hauwezi kumpiga. Juu ni mtu ako kwa kamera.
Now you cannot fight him. Someone who is in a camera.
Kitu kingine.
Something else.
Ako na right ya kukaa na watoto.
He has a right to live with the kids.
Na ndio maana nimependa kile imesemekana.
And that's why I love what he said.
Baada ya mazishi, watakaa chini na huyu mume wa Betty.
After the burial, they will sit down with the husband of Betty, together with him and with the rest of the people and sit down and talk.
Pamoja na yeye na hao watu wengine wakae chini waelewane. Wewe unaongea hao watu hawapigani.
These people are not fighting.
Shida ingekuwa ni kwamba wanapigana.
The problem could be there if they are fighting.
Na hana shida.
But he does not have any problem.
In fact hata kuna clip iko ambapo walikutana hata na watoto
There's a clip that they met even together with the kids,
na wakawa wanakula pamoja.
and they were eating together.
Kanyari ndiye anasomesha watoto.
Kanyari is the one who is educating his kids.
Wanasomea US.
They go to school in US.
Na watu wanafungua tu wanaongea.
And people are just talking.
Hata mama akiwa hai.
Even the lady when was alive,
Mara nyingi Kanyari alikuwa na watoto wake.
a lot of times Kanyari had his children.
Hata kuna clip wa msichana wake anamwambia baba lazima uoe.
There is a clip that the daughter is telling that you must get married.
Na anamwambia kwamba watoto wanamwambia baba siku moja utatukumbuka.
And she tells him that there is a day you will remember us.
Wakati umefika lazima uoe.
A time has come that you must marry.
Unajua watu wanachukua zile vitu wanafanya kwa TikTok.
You know, people are taking what he does in TikTok.
Wanasahau ile ni tofauti na yeye kuwa baba.
And he forgets what, they forget that it's a difference what he does.
In fact, ameshinda wanaume wengi.
In fact, he has defeated a lot of men
Kwa sababu aliachana na mke wake na anajali watoto wake.
because he left his kids and he's taking care of the kids.
Wanaume wangapi wameacha wake zao lakini hawajali watoto?
How many men have left their wives and they don't take care of their children?
Kwa hiyo wachane na Kanyari aliye.
So leave Kanyari alone.
Aomboleze mkewe aliyekuwa mke wake.
Let him mourn his wife. The one was his wife.
Kwa sababu hata Betty mwenyewe alikuwa anasema bado ni marafiki.
Because even Betty was saying they are still friends.
Sasa ya kwako imekushinda.
Now your things are difficult.
Saa hii ndio mnajaribu kurekebisha Kanyari.
Now this is the time that you want to correct Kanyari.
Ya kwako imekushinda.
Yours is difficult.
Ati yo aache kujionesha.
That you stop showing up yourself.
Kila mtu ana namna yake ya kuomboleza jamani.
Everyone has his own norm of mourning.
Ana namna yake. Na mimi hata sioni shida ya yeye kuwa hata kwa hiyo kamera.
I don't see any problem of him being in camera.
Sioni shida.
I don't see any problem.
Shida iko na wewe ambao unamkosoa.
The problem is with you that is trying to correct him.
Haki, wacha niwaambie.
Let me tell you.
Kama hujawahi fiwa na mtu unayependa,
If someone that you love has never died,
unaweza ongea unaweza ongea vibaya kuhusu mtu aliyefiwa.
you can talk anything. You can talk evil about the person who is dead.
Utaweza. Kama hujawahi.
If you have never.
Tuulize sisi.
Ask us.
Ndio sababu nikiona mtu amefiwa,
That's why when I always see someone, it always touches my soul because I remember.
inagusa moyo wangu, kwa sababu ninakumbuka. Hawa Piga kelele mama,
The ones who are making noise,
hawajafiwa na mtu.
Someone has never died.
Wengine hapo utakubaliana nami,
Many of you will agree with me.
ndugu yako alikufa mpaka wa leo unaumia.
My brother died. Till today, I'm hurt.
Mama alikufa kitambo, mpaka wa leo unasemaga laiti mama angekuwa hai.
My mom died. Till today, I always say, I wish my mom was alive.
So huyu mnapomuona mjue hana vita anayepigana.
So if you see him, there is a war that is fighting.
Na wewe unajua sasa hivi wanaanza kutoa zile maclips za kitambo na nini.
You know that right now they bring up the old clips.
Ati wanasema, eti wanasema anatafuta views.
Hey, what they say, that she's looking for views.
Sasa wewe unayeleta zile video za kitambo,
Now you're the one who is bringing the old clip.
ni nini unafanya?
What are you doing?
Si ni views unatafuta?
So you are searching for views.
Mimi kitu moja huwa najua, watu hubadilika.
What I know, people change.
Narudia tena, kitu moja nachokijua, watu wana uwezo wa kubadilika.
What I know, people change.
Wewe na mimi kuna wakati tulikuwa na mambo mengi,
You and me, we had a lot.
lakini leo hii kuna vitu tulikuwa tunafanya huko hatuwezi fanya.
But today, there are things that we used to do that we cannot do.
Hata ukifikiria tunasikia kutapika.
Even when you think, you just feel like vomiting.
So Paulo anasema,
So Paul is saying,
anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi,
for what I do is not the good I want to do,
bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
nor the evil I do not want to do, this I keep on doing.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nimekupa mfano
I've given you an example with me.
na mimi nimekupa mfano.
I've given you an example.
Maana Bwana akanikumbusha on Friday,
Because God reminded me on Friday,
akaniambia
He told me,
hii shida hii
this problem,
huwa inaanza hiyo matarehe 10
it always starts from the dates of 10 every month
ya kila mwezi mpaka wakati mkutano wa Isinya inakuja kuisha.
till the time the meeting of Isinya ends.
Sasa
Now,
siwezi laumu mtu
I cannot blame anyone.
Sami, hata kama kwa mfano mtu amenibeba vibaya,
Even if, for example, someone has taken me
ama kwa mfano amenikasirikia,
or is angry with me, I cannot carry him badly.
siwezi kumbeba vibaya. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Bwana amenifunulia
Because God has revealed to me
ya kwamba ni shida inakuwaga kila mwezi
that it's a problem that it's in every month, from date 10
tarehe 10 mpaka mwisho wa mkutano wa Isinya.
till the end of the meeting of Isinya.
Sasa siwezi pigana na mtu,
Now I cannot fight anyone.
napaswa kutatua hii shida.
I'm supposed to deal with this problem.
Wewe ambao umetambua kila wiki
You that understand that in each and every week there is a problem.
kunakuwa na shida, sio kulaumu mtu, ni ukabiliane na hiyo shida.
You're not supposed to blame anyone. You are supposed to deal with the problem.
Hai. Pigana na hiyo shida.
You're supposed to fight the problem.
Na ndio kile nataka tufanye sasa.
And it's what I want us to do right now.
Nataka tuombe, tuharibu pattern yote ya kishetani,
I want us to pray and to rebuke each and every pattern of the evil,
hiyo system yote ya kishetani
each and every system of the demon
ambaye inakuja kila mwezi, inakuja kila wiki, inakuja kila mara moja kwa mwezi, kwa mwaka,
that always come every month, that comes every week, that comes every once a year.
lazima iharibike leo.
It must be broken.
Nisikize mwana wa Mungu, ni haki yako kuwa na amani.
May you listen to me, child of God. It is your norm to have,
It's your right. Ni haki yako kuwa na amani.
it's your right to have peace.
Ni haki yako kuwa na furaha.
It's your right to be happy.
Ni haki yako kufurahia ndoa yako.
It's your Right to be happy in your marriage.
Ni haki yako kufurahia mkeo.
It's your right to be happy with your wife.
Ni haki yako kumfurahia mme wako.
It's your right to be happy with your husband.
Ni haki yako kufurahia mchumba wako.
It's your right to be happy with your spouse.
Lazima hiyo roho ivunjike.
So must this spirit be broken.
Fungua mdomo wako, sema amina.
Open your mouth and say amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima hiyo roho ivunjike ambayo unakuta ikifika mwezi fulani
It must this spirit to be broken. The one that you find that when it reaches a certain month,
ndio wale watu ambao una deni zao wanakuja kukuaibisha.
it's the time that the people that you have there,
Umewakopa pesa, you owe them money, Wanakuja kukuaibisha.
you owe them money. They come to put you to shame.
Na wengine hata ni rafiki yako, ulimuomba 200, anakuja kukutukana kwa mlango.
And others are your friends. They borrowed you 200. They come to abuse you at your door.
Sijui kama naongea vitu inafanyika
I don't know if I'm talking things that are happening.
ya kwamba ikifika wakati wiki fulani lazima mtu ainuke akupea
That when it reaches a certain, it's a must someone arises to come and fight you.
Hiyo roho lazima ivunjike leo.
That spirit must be broken today.
Nasema lazima ivunjike leo.
That spirit must be broken today.
Kuna watu hapa jamani, nasema lazima ivunjike leo.
Amen. It must be broken today.
Kama ameni yako iko juu sana, unakombolewa leo.
If your amen is up,
Haleluya.
Amen.
Sema lazima ivunjike.
It must be broken.
Hati wakati tu wamejua unapata pesa,
The time that they know you're getting money,
ikifika tu mwisho wa mwezi ndio mtoto anagonjeka.
when it comes to end month, it's the time that the kid becomes sick.
Mshahara wote hospitalini.
Your salary goes to the hospital.
Hiyo roho lazima ivunjike leo.
That spirit must be broken today.
Hiyo pattern lazima ivunjike.
That pattern must be broken today.
Ati ikifika mwisho wa mwezi ndio unashindwa kulipa nyumba,
That when it comes to the end of the month, it's the time it becomes difficult for you to pay the rent.
Lakini kuanzia tarehe 1 kuja
But when it comes from date one, you get the money.
unapata pesa, lakini ikifika mwisho wa mwezi ya kulipa nyumba hakuna.
But when it comes to the end of the month, to pay your rent, there is no money.
Unaanza kuwa na shida, unaanza kukosa amani, unaanza kudanganya landlord.
They start becoming a problem. You start lacking peace. You start lying to the landlord.
Saa zingine hata unajifungia ndani,
Sometimes even you lock yourself inside.
lakini ukishalipa tu
But the moment you pay, the first of the month, job is there.
mwanzo mwanzo wa mwezi kazi iko, ngoje fike matarehe 15.
Wait it reaches the date of 14.
Sasa unataka kuanza kusanya
When you start to save for paying the rent,
ya kulipa rent, kazi imekatika.
the job comes to an end.
Wangapi wamewahi hiyo mama kwa waume zenu?
How many have seen that?
Hiyo roho lazima ivunjike.
That spirit must be broken.
Hiyo ndio vita vya ndani.
This is the inside war.
Adui anapigana nawe kwa ndani,
The enemy is fighting you in inside
maana hataki kuona una amani.
because he does not want to see you in peace.
Paulo anasema ile ninataka kufanya
Paul is saying that what I want to do, I find that I do not do.
najikuta sifanyi, Kile ninachukia
What I hate,
ndio ninafanya.
it's what I do.
Simama.
Stand up.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kuna mambo mengine
There are some things
sio ya kulaumu mwenzako,
are not of blaming someone.
ni vitu vya kupigana ushinde.
There are things that you're supposed to fight and you become a winner.
Maana adui anaweza kuwa naona
Because the enemy might be seeing
ulipata utulivu, ulipata amani,
you found peace,
ulipata raha.
You found happiness.
Sasa ile raha ndiye hataki kukuona.
Now the happiness is the one that he does not want to see you with.
Atachipusha vitu kwa mwenzako,
He'll bring up something from someone
ndio ile furaha yako, ile furaha mulikuwa nayo iishe.
so that the happiness that you have can come to an end.
Sio wakati wa kulaumiana,
It's not a time of blaming.
ni wakati wa kuomba.
It's a time of praying.
Hizo vitu ndani yako
The things that are inside you
inayofanya ukute unafanya kitu
that makes you find find yourself doing things
ya kumhuzunisha mwenzako,
to make someone in pain.
Hiyo roho itoke ndani yako.
That spirit must come out of you.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite
mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, moyo wangu wa kungoja, saidia niomba.
Inua mikono yako, mwambie Bwana.
Nilisema
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite moyo wangu wa
Nikuite Yesu, mambo yakiwa magumu,
Mungu wangu nakungoja, saidia moyo. Ulisema
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite
Bwana Yesu, ninakuita
mambo yakiwa magumu,
haya yamekuwa magumu Yesu,
Mungu wangu
ninakungoja leo Yesu, saidia moyo wangu Bwana.
saidia moyo wangu. Sema
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite
Bwana, ninakuita leo Bwana Yesu, ninakuita Bwana, ninakuita Baba yangu, ninakuita Mfalme wa Wafalme, ninakuita leo hii.
moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu,
Saidia moyo Baba, saidia moyo wangu, nisaidie Baba yangu, Udhaifu Baba, naomba unisaidie kwa udhaifu Bwana, naomba unisaidie, nisaidie Baba, niondoe kwa mambo haya, niondoe kwa laana hii, niondoe kwa vifungo hivi.
Wewe tu Bwana Yesu, tunakupa sifa wewe tu Yesu, tunakupa sifa utukufu wewe tu Yesu, katika jina
Ee Bwana, ulisema nikuite, ulisema nikuite Baba yangu, ulisema nikuite Masia, ulisema nikuite Bwana, mambo yanapokuwa magumu nikuite mfalme wa wafalme, nikuite jemedari mkuu wa vita.
unakuwa pamoja katika jina sema
Ulisema nikuite Baba yangu, na kuita asubuhi ya leo.
sifa jina la Yesu Kristo,
Ponya moyo wangu Yesu, ponya maisha yangu Bwana.
Yesu, utukufu tena
Sitaki nikawe kikwazo kwa yeyote yule, sitaki kuwa kikwazo kwa yeyote yule.
unakuwa pamoja Mtakatifu,
Saidia moyo wangu leo hii, moyo wangu wa kulilia Baba, moyo wangu wa kulilia Adonai, moyo wangu wa kulilia Mfalme.
Yesu, maana wewe ndio Adonai, na utukufu katika jina la Yesu Kristo,
Saidia moyo wangu Yesu, saidia moyo wangu Bwana, saidia maisha yangu.
na utukufu
Na kungoja wewe Bwana, na kuita wewe Bwana, unisaidie, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, niondoe kwenye vifungo vya kijamii, niondoe kwenye laana ya kijamii.
katika jina la Yesu, maana ni wewe tu Yesu unayekuwa ni wewe tu jina la Yesu Kristo, ni zako tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana Yesu, tunakupa sifa na utukufu
In the mighty name of Jesus. Rabasatalababoyanda.
Yesu Kristo,
Baba, nifungue leo hii, fungua nafsi yangu Yesu, fungua nafsi yangu Bwana, fungua maisha yangu leo hii, fungua maisha yangu Baba, nifungue Yesu, nifungue Yesu, nifungue Bwana.
pamoja nasi tunakuomba pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Adonai pamoja nasi katika tukimbie unayekuwa pamoja nasi ni wewe tu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, hii laana ikavunjike, vifungo hivi vikakatike, vikakatike Baba, patani ya kila mwezi ikavunjike kwa jina la Yesu, ikavunjike kwa jina la Yesu.
Tunakuomba Yesu ukapate katika jina la Yesu Kristo. Wewe tu unayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ipate
Hii patani ikavunjike, hii patani ikavunjike, hii patani ikavunjike, hii patani ikavunjike, sakoli ikavunjike, ikavunjike Yesu,
katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu Yesu, tukufu tena jina la Yesu Kristo, tunakupa sisi tena za Yesu, katika
ikavunjike Bwana, ikavunjike Baba yangu, ikavunjike Mwokozi.
maana ni Yesu, tu maana ni wewe tu Yesu,
Sitaki kuwa kikwazo kwa mtu, sitaki kumkwaza yeyote yule, sitaki kuumiza roho yeyote yule. Baba nisamehe, Baba ondoa roho ndani yangu, ondoa roho Yesu, ondoa roho hii kama Paulo Bwana, ondoa Bwana, nikatende iliyo jema wakati wote. Ondoa Bwana Yesu, nikatende iliyo jema siku zote, nikatende yaliyo mema. E Bwana ondoa, e Bwana ondoa, nikatende yaliyo mema. E Bwana ondoa, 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 ondoa Bwana. Sitaki kuwa kikwazo, sitaki kuwaumiza na wengine. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Somebody pray. Mwambie Bwana akusaidie. Hii sio nafasi ya kuangalia mwingine, ni nafasi ya kuomba. Baba, naomba ukanisaidie. Ninakulilia kama Paulo alivyokulilia wewe uliyeleta ufunuo huu. Fungua na maisha yangu Yesu, fungua maisha yangu Bwana, fungua maisha yangu Yesu, fungua maisha yangu Bwana. Hii pata nikavunjike, haya mateso, vita ya kila mwezi vikavunjike. Hizo tarehe ninavunja kwa jina la Yesu. Hizo miezi inavunja maagano katika jina la Yesu wa Nazareti. Ikavunjike, ikavunjike. Mbinu yeyote ile adui anatumia leo hii ikavunjike.
Usiniache peke yangu.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Mungu wangu, uniongoze.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Wewe Baba maishani mwangu Baba, sina mwingine kama wewe, ila tu ni neema yako na nguvu ikatawale,
Ulisema naposhindwa
Bwana Yesu.
maana tuna uwezo wa kutenda. Ni wewe Baba maishani mwangu Baba, ukazidi kutawala.
nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiniache peke yangu.
Inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho yako tu,
Lift up your hands and close your eyes.
funga macho yako,
Close your eyes.
mwambie Bwana
Tell God
akusaidie, usiwe kikwazo kwa mtu yeyote yule.
to help you, that you do not become an obstacle to someone,
Maisha yako ikalete furaha kwake,
that your life may bring happiness to his life, that may bring joy to these people, to bring joy to your husband, your life may it bring joy to your wife, and to your children.
ikalete furaha kwa hawa watu, ikalete furaha kwa mume wako, maisha yako ikalete furaha kwa mke wako, tena kwa watoto wako. Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Maisha yangu Yesu isiwe kikwazo kwa wengi, bali maisha yangu kuanzia leo hii ikalete furaha, ikalete furaha.
My Lord Jesus, may it not become an obstacle to many, but my life from today may it bring joy, may it bring joy.
Na kama kuna yeyote ambao nimemkwaza, ambao nimemuumiza, Baba, ninatubu leo, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
And if there is anyone that I've wronged, that I've hurt, Father, I pray for your forgiveness. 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 I pray for your forgiveness.
E Bwana Yesu, vita vya ndani vikakome, vikakome, vikakome.
Oh God, inside war, may they come to an end. May they come to an end. May they come to an end.
Kila marudio
Any repeated thing of every month, of every week, of a certain date, today may it come to an end.
ya kila mwezi, ya kila wiki, ya tarehe fulani, leo ikakome, leo ikakome, leo ikakome, leo ikakome, leo ikakome, leo ikakome, kwa jina la Yesu.
Today may it come to an end. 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 In the mighty name of Jesus, I bring it to an end.
Naikomesha leo, naikomesha leo kwa jina la Yesu.
I bring it to an end. In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Tusimame.
We stand up.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Baba, nawaombea wanangu hawa,
Father, I pray for your children.
wasaidie kila marudio ya mambo
May you help them. Every repeated thing of every month, of every week, of a certain date, may today come to an end.
ya kila mwezi, ya kila wiki, ya tarehe fulani, leo ikakome kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hebu mwambie Bwana kama kuna mtu umemkwaza
May you tell God if there's someone that you have hurt in any way,
kwa namna yoyote, kwa matendo yako, mwambie akusamehe.
in any attitude, may you tell God to forgive you.
Mwambie Bwana akusamehe.
May you tell God to forgive you.
Wale unakumbuka na wale usiokumbuka, Baba utusamehe.
The ones that you remember and the ones you do not remember. Father, forgive us.
Tusamehe Yesu,
Forgive us, Jesus.
utusamehe. Mwambie Bwana akusamehe.
Tell God to forgive you.
Tusamehe Bwana Yesu.
Father, forgive us.
Ndio tunaomba leo, walio karibu na walio mbali nasi,
It's our prayers today. The ones who are near and the ones who are far.
leo tunaomba msamaha.
Today we ask for your forgiveness.
Yeyote tumeumiza moyo wako Baba, tunaomba utusamehe,
The one that you have hurt. Father, we ask for your forgiveness.
tusamehe,
Forgive us, Jesus.
tusamehe,
Forgive us.
tusamehe.
Forgive us.
Kwa wale ambao umewahi kuwa kwa ndoa
The ones who have ever been in marriage
na ikaharibika,
and it came to an end,
nataka uombe, mwambie Bwana namsamehe
I want you to pray. Tell God that I've forgiven him for the pain that made.
kwa uchungu aliyesababisha. Fungua kinywa.
Open your mouth.
Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba leo hii utaponya roho zao, Omba, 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 msamehe tu.
Father, I pray in the mighty name of Jesus that Today you may heal your heart. May you pray, may you pray. Forgive him.
Mwambie Bwana akusamehe.
Tell God to forgive you. May you forgive him.
Msamehe tu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hata kama alikuwa ni boyfriend wako na alikuumiza girlfriend wako ama ulimuumiza, mwambie Bwana akusamehe.
Even if he was your boyfriend and he hurted your girlfriend or you hurted him or her, tell God to forgive you.
Inua mikono yako, inua sauti yako.
Lift up your hand. Lift up your voice.
Baba, tunaomba msamaha, utusamehe leo, utusamehe kwa zile roho tuliumiza, kwa zile nafsi tumeumiza.
Father, we pray for your forgiveness. May you forgive us today. May you forgive us for the souls that we hurt, for the souls that we hurt.
E Bwana, tusamehe.
Oh God, forgive us.
Tuanze upya nawe, tuanze upya nawe, ili kile tunafanya, hatua tunazochukua, tukapate ushindi.
May we start afresh with you. May we start afresh with you. So that in anything that we do, in any step that we make, that we may be winners.
Baba, tukapone, tukapone, vifungo vikakatike.
Father, heal us. May any struggle be broken.
Tusamehe, tusamehe, tusamehe,
Father, forgive us. Father, forgive us. Forgive us.
tusamehe Yesu.
Forgive us, Jesus.
Asante Yesu, maana umetusamehe, umetusamehe.
Thank you, Jesus, because you have forgiven us. You have forgiven us.
Naomba inua mikono yako, funga tu macho yako.
I pray that you may lift up your hands and close your eyes.
Naomba kila mtu afunge macho.
I ask for everybody to close his eyes.
Baba, asante kwa sababu umetusamehe
Father, thank you because you have forgiven us
na umetufungua.
and you have opened us.
Tunakushukuru.
We thank you.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for your healing.
Asante kwa hatua mpya.
Thank you for the new step.
Asante kwa ushindi.
Thank you for the peace.
Asante kwa ushindi.
Thank you for the winning.
Asante kwa ushindi, victory.
Thank you for victory.
Tumeshinda leo hii.
We are victors today.
Tutatembea kwa ushindi.
We'll walk in victory.
Kile wanao watafanya, wataona ushindi.
What your children will do, they will see victory.
Pokea utukufu pamoja na sifa.
May we receive all the glory and the praises.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Lift up your hands and give a shout to Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Basi naomba tutoe sadaka zetu tunapotamatisha ibada hii ya kwanza.
May we give our offering as we wind up the second service.
Ibada hii ya pili, muda umeenda, lakini vizuri Roho wa Mungu ametuhudumia.
The second service. Our time is gone. But it's God because the Spirit has ministered in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana Ndoto TV,
The child of Ndoto TV, may God bless you.
Mungu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Naamini umebarikiwa.
I believe that you're blessed.
Naamini maisha yako umeenda hatua nyingine.
I believe that in life you have taken another step.
Mungu akusaidie na kubariki.
May God help you. And may He bless you.
Unaweza ukatoa sadaka yako, ukatuma sadaka yako kwa hizo namba inayopita kwenye screen yako na hata kwenye comment section hapo unaweza ukatuma namba yako.
You can give your offering. You can send your offering to the numbers, the numbers that are on the screen, and even in the comment section. You can send your offering.
Kwa wale ambao unatumia Safaricom line,
The ones that are using the Safaricom line,
unaweza ukatuma kupitia till number.
you can send through the till number.
Unaenda kwa M-Pesa, alafu lipa na M-Pesa,
You go to M-Pesa. Then you go to Lipa with M-Pesa.
alafu unachagua buy goods.
Then you choose the buy goods.
Ni buy, no, ni buy goods.
Then you choose the buy goods.
Aha, alafu namba ndio hii
Then the number is this one.
57
67.
57 57 92 701
Oh, 57. 57. 92. 701.
57 92 701.
57. 92. 701.
Jina itakuja Peter Njihia.
The name will come Peter Njihia.
Unaweza ukatuma kupitia till number ama kwa M-Pesa ama kwa bank account, ziko hapo kwenye screen yako.
You can send through the till number or through M-Pesa or through bank account. They are there on the screen.
Kwa hiyo tuma sadaka yako,
So send your offering.
na kama una tithe yako songa mbele ili nikaweze kukuombea.
And if you have your tithe, you can come front so that I can pray for you.
Haleluya.
Amen.
Tuharakishe. Kama una tithe yako, inua sadaka yako juu.
Lift up your offering.
Baba, nabariki matoleo haya wanapokutolea, wabariki, watende mema.
Father, I pray for this offering for Ndoto TV. May you bless them. May you do great.
Hata wanaotutazama, naomba pia utawabariki wanapotuma sadaka zao kwa jina la Yesu.
Even the ones who are watching, I pray that you may bless them as they send their offering. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Leta sadaka yako.
Bring your offering.
Ainua. Baba, nawatamkia baraka.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana, E Bwana.
Tuharakishe, tuharakishe.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Bwana.
E Bwana, E Bwana.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Bwana.
E Bwana, E Bwana.
Utukufu wote Baba,
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Mamlaka yote Baba,
Tunakupa mamlaka yote Baba, tunakupa.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba.
E Bwana, E Bwana.
Tumefika mwisho wa ibada yetu, ibada yetu ya pili.
We have come to the end of our service, The second service.
Mwana Ndoto TV ubarikiwe sana.
The child of Ndoto TV may be blessed.
Ninataka nikumbuke wale ambao niliwaambia juzi
I want to remind the ones that I told you
kuhusu sadaka zenu,
about your offerings.
nitawakilisha kwa madhabahu leo,
I will put them in the altar today,
katika madhabahu kuu.
To the great altar.
Acha nikuombee Baba, katika jina la Yesu, wale waliotii
Father, in the mighty name of Jesus, the ones who agreed, obeyed, and sent their offering.
na wakatuma sadaka zao, Na nikawaambia katika ibada ya leo, madhabahuni nitawaombea, nitawakilisha mbele zako.
And I told them to the service of today, to the altar I'll pray. I will put the offering.
Baba, ndio hawa nawakilisha mbele yako.
No, the ones that I put them before thee.
Naomba utawapa ushindi,
I pray that you may make them victors.
naomba utawabariki, naomba utawainua, utawatendea mema, milango itafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
I pray that you may bless them. I pray that you may lift them, that you may do great. Their doors may be open. In the mighty name of Jesus.
Kile wanachotaka Baba ukawape kwa jina la Yesu.
Whatever they want, may God give you. In the mighty name of Jesus.
Na hata waliotuma sadaka leo, naomba utawabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Even the ones who send their offering, I pray that you may bless them. In the mighty name of Jesus.
Utawatendea, utawabariki kwa jina la Yesu Kristo.
That you may do great. That you may bless them. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Sikiza,
Listen.
kile unachotaka Bwana akufanyie,
What you want God to do for you, just speak.
tamka, Itamke sasa, Itamke sasa kwa sauti, tamka, Tamka.
Just speak now. Speak it now. With Speak it. Speak it.
Baba, wanapotamka,
Father, as they mention it, I pray that it may be fulfilled.
naomba ikatimie kwa jina la Yesu nimeomba.
In the mighty name of Jesus, I pray.
Amen.
Amen.
Hadi kipindi kijacho, hiyo ibada nyingine, ni mchungaji wako Peter Shama Njihia kutoka hapa madhabahuni na kukumbusha kujua maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi,
To the next service, the next service, it's your servant Peter Shama Njihia from the altar. I remind you to know the meaning of your dream. It's good for your safetyness. Because the dream is not a fire,
ila ni mafunuo
but it's a revelation
ya matukio kwenye ulimwengu wa rohoni.
for the things that are going to happen in the spiritual realm.
Barikiwe sana na ukumbuke Yesu bado yupo.
May you be blessed. And remember that Jesus is still there.
Ukombozi wako,
Your save,
ukombozi wako ni uhuru wako.